Zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Sema: Baba mbinguni, asante kwa ajili ya muda huu. E Baba mbinguni, ninasogea mbele zako nikinyenyekea, ninakuja kwako hivi nilivyo, nikiitia damu yako ikanitakase, ikanisafishe. Takasa moyo wangu, takasa akili yangu, takasa nafsi yangu. E Bwana Yesu, unioshe kwa ile damu yako iliyomwagika msalabani. Nimekuja mbele zako, ninaitia damu yako initakase, inisafishe, inioshe. Hebu itia damu ya Yesu, damu yako Bwana Yesu, damu yako Bwana Yesu itakasayo, damu yako Bwana Yesu, damu yako Bwana Yesu isafishayo. Tunasogea mbele zako Bwana, tukiitia damu yako ikatutakase, ikatusafishe. Takasa njia zetu, takasa mwenendo wangu, takasa mawazo yangu, nisafishe Bwana kwa ile damu yako, ile damu yako iliyomwagika msalabani, ikanioshe siku ya leo, ikanisafishe siku ya leo, nikiitia damu yako Bwana, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu ikanisafishe. Safisha moyo wangu, safisha akili yangu, nioshe Bwana kwa ile damu yako, nitakase Bwana, nitakase Bwana Yesu.
Unioshe Bwana kwa ile damu yako, unitakase Bwana kwa damu yako, nisafishe Bwana kwa damu yako. Safisha njia zangu, safisha mawazo yangu, safisha akili yangu, nioshe Bwana kwa damu yako. Ruhusu damu yako ipite, damu yako inayo mema, damu yako iliyomwagika msalabani ikanitakase, ikanioshe. Damu yako Yesu, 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 ikanioshe, ikanisafishe. Damu yako Yesu ikanitakase. Asante Bwana kwa ajili ya damu yako. Ninakushukuru Mungu kwa kunisehemu. Asante Bwana kwa kunirehemu. Asante kwa msamaha. Ninakushukuru Bwana, nasema asante katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tawala, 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 Roho, tawala, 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 Roho, tawala, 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 Roho, tawala, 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 Roho, tawala, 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 Roho, tawala, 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 Roho, tawala, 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 Roho, tunakuita, tawala, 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 Roho, tawala, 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 Roho, tawala, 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 Roho, tawala, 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 Roho, tawala, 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 Roho, tawala. Ora mashata rabakorobosika, kori mashetere bokorobosia, ripo shatarabakaria bosika, rapo shetere bosikiri bokuria, riko yanderebosia, ripo shatarabasia, rapo keshete, yekeri koria, riko shabande, rapo samayande, rika yandarabokuria, rika yandarabosia, rika yandarabosika. Karibu Roho Mtakatifu, karibu wewe utuwezeshaye, karibu wewe utupae nguvu, karibu Roho Mtakatifu, uisha mili yetu, uisha akili zetu, uisha nafsi zetu. Karibu tufundishe, karibu tuongoze, maana bila wewe hatuwezi. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na uweza wako, karibu na nguvu zako. Roho wa Bwana uliye juu yetu, furika mahali hapa. Rima mama mandaria masaya, ripo shenterebosia, ripo shantarabokuria, rapo sekeyande, ripo shantarabosia, riko Senterebokuria, yekerebosa, rinderebosa, ripayanta, raposia, rapasaya, rikoshante, rikoshanto, rikarabayande, rapapasente, rapoposia, ripapa, yete, riko, shante, rikoposa, rikapase, yekerebosia, rikarabakuria, yekerebosika, yekerebosaya. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tuongoze, karibu tufundishe, maana tunakuhitaji wewe. Karibu Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa, tufundishe Roho Mtakatifu, tufundishe Roho Mtakatifu, maana bila wewe sisi hatuwezi. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tuongoze, karibu wewe uliye mwalimu, karibu Roho Mtakatifu, tunahitaji ushirika na wewe. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tufundishe katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Roho Mtakatifu. Sema: Baba mbinguni, asante. Siku ya leo nimekuja mbele zako, iko ratiba mbele yangu, ninajikabidhi kwako. Mawazo yangu, akili yangu, nafsi yangu, vyote nakupa wewe. E Bwana, masikio yangu yakasikie kutoka kwako, moyo wangu ninaufungua ili niweze kupokea yale yaliyo mema ulioniandalia siku ya leo. Ninajiachilia kwako, nasogea mbele zako hivi nilivyo, maana wewe unanijua, unajua kuingia kwangu, unajua kutoka kwangu. Nasogea mbele zako Bwana, ninakuja kwako kwa ajili ya utukufu wako. Asante Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Makofi na vigeregere.
Endelea kumshangilia Bwana wa mabwana. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Wewe ni, wewe ni, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu. Wewe ni, wewe ni, wewe ni Omega, ewe Mungu. Sema: Baba wa mbinguni, jioni ya leo niko tena mbele zako. Jioni ya leo niko tena mbele zako ili kusemezana na wewe, ili kuleta hoja zangu mbele zako. Maana umesema ombeni nanyi mtapewa. Nami jioni ya leo nimekuja mbele zako kwa ajili ya ratiba hii ambayo umetujalia kwa mwezi huu. Nimekuja mbele zako. Ninaomba Bwana wa mabwana, yaliyo mapenzi yako kwa habari ya ratiba hii yakatimie, ili mwezi huu nikamalize kwa ushindi, ili mwezi huu nikamalize kwa ushindi. Hebu mwambie Bwana kwa maneno ya kinywa chako ya kwamba ninafika kuomba, ninayo haja ya moyo wangu, ya kwangu mengi yapo. Mwambie huu mwaka nikamalize kwa ushindi tofauti na vile nimewahi maliza. Kama sikuwahi pata ushindi, basi nikaupate ushindi. Kama nilishinda kwa asilimia ndogo, basi acha mwaka huu nikashinde kwa ile asilimia kubwa. Ribosha karabosa kaya karamande rebosa kaya bosaka. Baba, tuko mbele zako, tuko mbele zako jioni ya leo, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako tena sawasawa na agizo lako, maana majira haya na nyakati hizi wewe ulizijua. Wewe umesema wakati uliokubalika unasikia, na umesema siku ya wokovu unasaidia, lakini huu ni wakati umekubalika kwa jambo fulani kwa ajili ya mtu mmoja. Hii ni nyakati sahihi kwa ajili ya mtu mmoja, nami ninajua maombi haya sio bure. Yuko mtu mmoja ni wakati wake wa kupokea majibu yake. Yuko mtu mmoja ni wakati wake wa kufika mahali. Yuko mtu mmoja ni wakati wake wa kumiliki. Rabosha karamaza karabosa riposhe kerimanda rabosa kaya riposha karabose keribaya nderebosa rikarabasa karabosa. Tuko tayari Bwana wa mabwana kwa ajili ya ratiba ya leo. Tuko tayari kwa ajili ya mapenzi yako. Riposha karamasa kaya rikarabase keribaseke. Wewe umesema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi, nasi tunajua kwa kutii kwetu, kwa kukubali kwetu, liko jambo jipya unakwenda kufanya. Rikayamanda rabosaka. Tunalitukuza jina lako, tunalibariki jina lako, tunakushangilia Bwana wa mabwana. Asante kwa uzuri wako, asante kwa wema wako. Pokea sifa, utukufu na heshima, maana unastahili. Amen. Hebu mpongeze jirani yako mmoja, mwambie hongera kwa utii, mwambie kwa hilo tendo umefanya, mwambie umetoboa, mwambie mwaka 2026 nitakuona wa tofauti. Hebu mpongeze jirani yako mmoja. Tuko wengi lakini yeye amekubali. Tuko wengi lakini yeye amesikia. Waliosikia ni wengi ila yeye amesikiliza na akatii. Mshangilie Bwana ambaye amekuwezesha kutii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa uweza wetu wala si kwa nguvu zetu, bali ni yeye ametuwezesha. Anasema matamanio ya moyo ni ya mtu binafsi, lakini jawabu la ulimi linatoka kwake. Yamkini ulisema natamani kwenda, kwa kuwa ulitamani, basi amekujibu, amekuleta mahali hapa. Mshangilie tena Bwana wa mabwana. Haleluya. Basi tukae kwa dakika chache. Tutakwenda kusoma habari ya mtu mmoja hivi anaitwa Hezekia, kutoka kile kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia 20. Tutasoma historia yake kidogo ili tujikumbushe kwa nini tunaomba, kwa sababu gani tunatakiwa kuomba, ni nini maana ya maombi. Tunajua tumesoma sana kwa habari ya maombi ni nini, kwa nini tuombe, tunajua vingi sana kwa habari ya maombi, lakini Mungu anataka nini? Kumbuka tu tunaomba ikiwa tunatii agizo. Yaani unapoomba tu ujue kwamba unatii agizo. Agizo la nani? Mungu mwenyewe alisema ombeni nanyi mtapewa. Hakusema tu nitakupa, alisema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kama unaomba, jambo la kwanza unatii agizo. Agizo la Baba yetu wa mbinguni. Naye amesema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo tunaomba kwa sababu tunatii agizo. Tuko hapa jioni ya leo kwa sababu tunatii nini? Agizo ambalo ametupatia Mungu wetu. Sasa ukisoma ile Wafalme wa Pili kuanzia ile sura ya 20 nasema, siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Huyo alikuwa mfalme Hezekia, lakini anakwambia siku hizo aliugua, lakini ule ugonjwa aliougua ilitakiwa afe. Yaani ilitakiwa afe. Na Mungu alivyo mwaminifu anasema hafanyi jambo lolote pasipo kuwaambia manabii wake. Akamwambia nabii Isaya, mfuate Hezekia, mwambie atengeneze mambo yake, atengeneze mambo ya nyumba yake, maana huu muda wake umeisha na kwenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Hezekia akasema hapana, huu sio muda wangu wa kufa. Akasemaje? Hapana, huu sio muda wangu wa kufa. Wewe mara ngapi vitu vyako vinakufa umeridhika, unasema ni mapenzi ya Mungu. Kuna muda Mungu anaacha mambo fulani yatutokee kwa sababu tumeridhika. Lakini Hezekia hapa alisema hapana, huu sio muda wangu wa kufa. Anasema Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana. Ameambiwa na nabii kwamba unakwenda kufa. Angekuwa mwingine angesema ah, sawa tu, ni mapenzi ya Mungu. Hata sio mapenzi ya Mungu. Yeye pia uwaga anaangalia haja ya moyo wako. Ukikubali sawa, ukikataa na yeye anakuangalia una hoja gani mbele zake. Lakini Hezekia akasema nimesikia, lakini humu ndani yangu sijaelewa hili jambo, sio wakati wangu. Akaomba mbele za Mungu. Akamwambiaje Mungu? Nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyoenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Akamwambia Bwana, hebu kumbuka. Ni kweli umesema neno lako halipingwi, lakini hebu kumbuka basi. Kuna namna nilienda mbele zako. Yamkini sikwenda vizuri sana, lakini kuna siku moja au dakika moja nilienenda vizuri mbele zako. Akiwa katika maombi huku akilia akimsihi Bwana. Ikawa baada ya Isaya, kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, hasa nabii kashampa taarifa anaondoka. Kabla hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia tena Isaya, yule aliyetumwa kwenda kumwambia Hezekia unakufa. Neno la Bwana likamjia tena. Anasema rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana, tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa anatakiwa afe huyu. Na Mungu alishatoa neno lake, huyu mtu anatakiwa afe, huu ugonjwa haponi, anatakiwa afe. Akatuma nabii wake Isaya akamwambie atengeneze mambo yake. Mpaka Mungu anatuma nabii ni kwamba huyo mtu alikuwa safi mbele zake. Akamwambia mwambie atengeneze mambo yake, huyu anaenda. Lakini yeye alisemaje? Hapana. Moyoni mwake akasema nimesikia ila sijasikiliza. Nimesikia ila ili sio la kwangu. Akageuka.
Neno la Mungu linasema akageuka, akalia na kuomba mbele za Bwana. Akamwambia Bwana, kumbuka, mimi ni mtumishi wako, kumbuka. Kumbuka namna nilienenda, kumbuka namna nilifanya kazi yako, kumbuka namna nilitii maagizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasikia, akamjibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu asikii, Mungu anasikia, lakini umemuomba. Anasikia nini na umekaa kimya? Mambo mangapi yanakufa kwako? Mambo mangapi yanakusumbua umekaa kimya? Unasema Mungu anajua. Anajua nini? Amesema leteni hoja kamili. Wewe umemletea hoja gani? Lakini huyu akasema hapana, Mungu kumbuka. Maanake alikuwa anadai uhai wake, nahitaji maisha tena. Neno la Mungu likamjia tena nabii Isaya, akamwambia rudi, kwamba maombi yashasikika, rudi kamwambie tena, nimesikia, sasa nitakuponya. Sio tu nitakuponya, nitakuongeza miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja kupitia maombi haya anazidishwa maisha. Kuna mtu mmoja kupitia maombi haya jambo lililokuwa linamshinda anaenda kushinda. Kuna mtu mmoja kama aliona anakufa kufa hivi, lakini kupitia maombi haya mauti tena hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Aliongezewa miaka 15. Mungu hawezi kufanya hivyo kwako. Hawezi kufanya hivyo kwenye ile biashara ambayo unaona inakufa. Kupitia maombi haya muamini Mungu ya kwamba ile biashara uliyokuwa unaona inakufa inaenda kuamka tena kwa ushindi. Haleluya. Lakini ikiwa tu utajua nini unatakiwa kufanya kupitia maombi haya, ikiwa tu utajua namna ya kumwambia Bwana, mimi ni mtumishi wako, kumbuka mimi ni ushers, nimefanya hii kazi kwa uaminifu, yamkini sikufanya sana kwa ubora. Mwambie Bwana, kumbuka hata siku moja, kumbuka hata dakika moja. Mungu si dhalimu. Haleluya. Kwa hiyo Hezekia akaambiwa nitakuongezea miaka 15, lakini akasema nitaulinda mji wako. Akapewa ahadi nyingi. Tuulizane mimi na wewe, ni mambo mangapi ambayo yametokea tukaona mimi ni mtumishi wa Mungu, kama hili limetokea it's okay, ni sawa, nitaacha tu. Lakini umeshindwa kumwambia Mungu hapana, hii si sawa. Umeshindwa kumwambia Mungu kwa habari ya yule mtoto wangu anafelifeli kule shule, umesema watoto wa Efatha ni vichwa sio mikia, hii si sawa, nataka nione kichwa, lakini mwanao anashika nafasi ya mwisho na wewe umetulia kama mzazi. Lakini tukisoma Yeremia 1:5 amesema kabla sijakuumba nalikujua, kabla sijakutoa tumboni mwa mamako nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii. Nabii yupi ambaye huwezi kusema hii si sawa ili Mungu arekebishe? Nabii yupi ambaye huwezi kutetea kitu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio umewekwa nabii huko hapa Efatha, nabii wa Bwana. Yeye anasema ninaye nabii wangu, nimemweka Efatha, nimemweka, ana watu wake, ndugu zake kule wengi hawajaokoka. Lakini wewe nabii wa Bwana unaacha mtu, unaacha kwenye familia yenu watu wanakufa kufa ovyo, lakini wewe ndio nabii. Anasema alikujua na amekuweka kama nabii. Sio manabii mpaka uitwe wewe mtume na nabii. Wewe hapo ulipo ni nabii. Kwenye familia yako wewe ni nabii. Sasa nabii unaacha familia yako inaenda pembeni. Nabii unaacha wadogo zako wanashindwa. Nabii unaacha, labda wewe ni mwanamke, wewe ni nabii, unaacha mume wako anaangamia, biashara zinakufa, unaacha maisha hayaendi sawa. Wewe ni nabii wa Bwana. Nabii wa Bwana anatakiwa akiona kuna jambo haliendi sawa anasema no. Hezekia alielewa, akasema hapana, umesema Bwana ndio nitakufa, lakini hapana, kuna namna. Akamsogelea Bwana, alipoomba Bwana alimsikia. Mimi na wewe leo tunakumbushwa, ukiona kuna jambo haliendi sawa sawa, usijifariji na kusema ni mapenzi ya Mungu. Hapana, hebu nenda mbele za Bwana, mwambie hamna, Mungu, hii sio sawa. Wewe umepewa nafasi fulani, wewe ni askofu. Askofu Jumanne umezidiwa, unaumwa, nani tena kuongoza ile zoni? Ni mapenzi ya Mungu kweli wewe uache zoni alafu uende hospitali? Zoni ijiendeshe, wewe uende hospitali? Ni mapenzi ya Mungu? Ukijijua kama wewe ni nabii wa Bwana, hakuna ugonjwa utakulaza, kwa sababu nabii wa Bwana anatakiwa awe kazini. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini kuna mtu mmoja leo atachukua nafasi yake kama Hezekia, atasema kwa hili linaloendelea kwenye familia yangu, Bwana hapana, imetosha. Kwa hii miaka nimeishi kwa machungu, hapana, imetosha. Kwa hii miaka watoto wangu wanasumbuliwa, hapana, imetosha. Haleluya. Wangapi tuko tayari siku ya leo au mwezi huu kuchukua nafasi zetu kuhakikisha 2026 adui asumbui familia zetu, adui asumbui koo zetu. Haleluya. Kuna mengine Mungu anaacha.
Kwa sababu gani anaacha? Kwa sababu amesema ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Unataka Mungu atoke kule akukanyagie nyoka, na akasema amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu kila kazi za adui. Wewe unataka yeye ashuke aje akukanyagie huyo nyoka wako? Atamuacha huyo nyoka ulale naye mpaka kitandani? Atamuacha akutawale? Kwa sababu mamlaka amekupa, lakini wewe mwenye mamlaka hujui kama una mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Amesema amekupa mamlaka ya kufunga na kufungua, ya kwamba chochote utakachokifunga kimefungwa, utakachokifungua kimefunguliwa. Wewe unafungua nini? Wewe unafunga nini? Unateseka, unasema ni sawa. Ufungi. Amekuambia chochote utakachokifunga, kama ni umasikini, funga hiyo roho ya umasikini, maana Yesu alishamalizana na umasikini. Wewe hufai tena kuwa masikini. Chochote ambacho unaona kinakusumbua kifunge, maana hiyo ni mamlaka ametupa na sisi ni manabii wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba, hebu tukumbuke maombi ni maagizo, na ni agizo ambalo Mungu mwenyewe ametupa. Kwa hiyo hata tusipotenda haki katika kuomba ni dhambi. Tutakapoishi kwa unyonge, haki zetu zinachukuliwa pia ni dhambi, kwa sababu amekupa mamlaka yote. Anahitaji wewe tu uamke na kuitumia. Lakini sisi wenye mamlaka tunalala. Sisi wenye mamlaka tunafanyaje? Lakini sio faida ya Mungu tu ufanikiwe. Sio faida ya Mungu tu yeye neno lake lithibitike kwako. Ni faida ya kwako wewe, ni faida ya Mungu, ni faida ya jamii nzima. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma hii Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 2 pale. Kwa nini tunaomba? Nimesema tunaomba kwa sababu ni agizo. Tumepewa mamlaka yote. Ili somo la Hezekia hapa limetufundisha wewe usikubali hali fulani zikupitie ukasema ni sawa. Hakikisha unang'ang'ana na mbingu. Umekuwa mtumishi kwa muda mrefu, unalo jambo la kumwambia Bwana, kupitia utumishi wangu fanya jambo, kupitia utumishi wangu fanya jambo, kama nabii wake, kupitia utumishi wangu fanya jambo kwa ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii Wafalme wa Kwanza tunaona habari za Daudi. Daudi alipokuwa anakaribia kufa, Suleiman alimpaka mafuta awe mfalme. Lakini alimpa agizo Suleiman, akamwambia mwanangu nakufa, lakini mimi na hiki na hiki na hiki na hiki. Agizo kubwa ambalo mimi nimelishika hapa ni lile alomwambia, nina adui yangu huyu, nina adui yangu huyu. Yaani Daudi anakufa, lakini anamwambia mtoto wake, nimekuachia ufalme, nimekuachia utajiri, lakini ninao maadui ambao nimewaacha. Lakini akampa agizo, usiwaache. Alimwambiaje? Utasoma hiyo Wafalme wa Kwanza 2. Alimwambia hao maadui usiwaache, hakikisha kwanza unamalizana na hao maadui. Kwa nini alimwambia hivyo? Kwa nini alimwambia mwanae Suleiman amalizane na adui? Unafikiri ni kwa nini Daudi alimwachia vyote lakini akamwambia kwamba ninao maadui? Aliweza kufunga mdomo wake Suleiman asijue kama kuna maadui, lakini alimwambia. Lakini ukiacha tu kumwambia, akamwambia usiwaache. Asiwaache wale maadui. Akitaka atawale vizuri, asiwaache wale maadui. Ni kwa sababu gani? Lengo pia la Mungu sisi kututaka kuomba ni kwamba tumalizane na adui zetu. Tumalizane nao. Kumalizana na adui sio yule adui anayekusumbua mwaka huu afu mwakani umkute tena. Sio yule adui anakusumbua wewe alafu wewe unashinda anakuja kusumbua wajukuu zako. Kumalizana na adui manake wewe ukimpiga leo unahakikisha unamshughulikia na achia hadi vitukuu vyako. Sio ule ule ugonjwa, let's say ulikuwa na kisukari labda. Wewe umeshinda, umempiga adui kakuachia wewe huna tena huo ugonjwa. Alafu mtoto wako anakuja kusumbuka na ugonjwa ule ule. Wewe ukushinda. Wewe ukufanyaje? Au mjukuu wako anakuja kusumbuliwa na ugonjwa tena ule ule. Wewe hujashinda. Kumalizana na adui maana yake nikimpiga leo, yani kwamba mimi nimesimama katika wokovu, nikimwambia adui achia, anaachia vizazi vya nne chini. Yani agusi mtoto wangu, agusi mjukuu, agusi kitukuu. Hapo ndakuwa nimemalizana naye. Lakini sio wewe umepambana kusoma, umesoma kwa shida shida, Mungu kakupigania umemaliza. Alafu mwanao anaanza naye mle mle, na wewe unasema yani anapita mle mle kama nilivyopita. Yani adui anamsumbua kama alivyokusumbua. Hiyo sio kumalizana na adui. Kumalizana na adui ni kwamba wewe kama umepita, ulipita kwa shida, mwanao atapita kirahisi.
Wewe ulikuta njia zina mabonde, mwanao atakuta njia imenyooka. Wewe ulisumbuliwa labda kuingia kwenye ndoa, umeingia una miaka 45. Yaani umezalishwa, umezalishwa, umezalishwa miaka 45, neema ya Mungu imekuwa kubwa, umeingia kwenye ndoa. Mtoto wako naye anaanza, anapita mle mle, mle mle. Unasema mimi mwenyewe niliomba. Wewe ukuomba, ulikuwa mbinafsi. Kama kweli ulikuwa umeomba, basi huyu mwanao sasa hivi njia ingekuwa nyepesi, angekuta mambo mazuri. Hapo utakuwa umemalizana na adui. Utakwenda kusoma hii Wafalme wa Kwanza ili ujue kama nabii wa Bwana amekuweka hapa kama nabii wa Bwana, una watoto, unategemea kuwa na wajukuu, yamkini hata watoto unategemea kuwa na watoto, wajukuu na kila kitu. Anataka wewe unapopigana na huyu adui sasa hivi, kule wakute mambo yamesawazishwa, wasikutane na kisanga ambacho wewe umekutana nacho, wasikutane na magumu wewe umekutana nayo. Ulichopambana nacho kwenye uchumi wao wasikutane nacho hicho. Yaani adui yule yule leo, kesho, kesho kutwa, wewe utakuwa hujamalizana naye. Kwa lengo la kuomba pia ni kusawazisha njia kwa ajili ya wengine. Unakubali kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Mwingine hapa ameokoka peke yake kwenye ukoo, sio kazi rahisi. Lakini wewe ndio Bwana akakuamini, anasema huyu ni nabii wangu. Kwamba huyu anaweza akasababisha ule ukoo unaokoka. Huyu anaweza akasababisha jambo fulani, labda kufa mapema kwenye ukoo linaondoka. Wewe nabii wake unajitambua, unatakiwa ufanye nini? Umekaa leo anakufa huyu kila mwaka, kuna wengine kila mwaka, leo huyu, kesho huyu. Na wewe umekaa, huwezi hata kumwambia Mungu hii ni nini. Huwezi hata kumwambia Mungu hapana, fanya jambo. Huwezi hata kumwambia adui achia, lakini wewe ni nabii wake. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma pia kitabu cha Esther, utasoma kitabu cha Esther. Esther alivyomjua adui wake Haman, akamwambia mfalme, mtasoma kule mwanzo, akamwambia namna gani alimwambia mfalme kwa hekima yake. Baada ya Haman kuteketezwa, Esther kuishia hapo. Alikuwa na ombi jingine. Ombi jingine lilifanywa uzao wa Haman nao ufanyaje? Uangamizwe. Kwa nini uzao wa Haman? Ni kwamba Esther alikuwa anashughulika na adui wa leo na adui wa kesho yake. Adui wa leo lakini na adui wa kesho. Sisi tuna mtindo wa kushughulika na adui wa leo tu. Achia kazi yangu, achia nini na nini. Ukivipata leo umerelax. Lakini kumbe tunatakiwa tushughulike na adui wa leo, tushughulike na kesho, tushughulike na siku zote. Yaani adui asituguse kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tumekuja kwa ajili ya maombi, sisi hapa tumeridhiwa kufanya maombi haya. Wewe hapo umeridhiwa kufanya maombi haya. Lakini liko jambo ambalo Mungu anataka wewe ulifanye. Liko jambo. Usije tu ukadhani uko hapa kwa ajili yako mwenyewe, hapana. Kupitia kuomba kwako kuna jamii yako kubwa kule inasaidiwa. Yamkini ni mtaani kwako kule. Unavompigiza hapa, yamkini kuna jamii kubwa sana zaidi ya vile unafikiria unaisaidia huko. Kwa hiyo kama uko hapa kwenye maombi, hizi siku zako zisiwe bure. Kuna mengine hayawezekani ila ni kwa kufunga na kuomba. Hajasema ni kwa ajili yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii hafanyi kazi kwa ajili yake mwenyewe. Nabii anafanya kazi kwa ajili ya jamii. Nabii anafanya kazi kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo wewe uko hapa ni nabii wa Bwana. Kwa hiyo sidhani umefika hapa tu kwa ajili yako. Huko kuna jamii kubwa. Kwa namna ile ile unavyodhembea kwenye maombi, unaiangamiza ile jamii kubwa ambayo Bwana alitegemea ile jamii itapona kupitia wewe. Kwa namna unavyofanya kwa ubora, unaikomboa ile jamii ambayo Bwana alisema hivi, huyu mtoto wangu atasimama Disemba kwenye maombi, alafu hii jamii yake itakuwa imeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefika hapa ndugu wawili? Ndugu yani labda mtu na dada yake, mtu na mama yake, mtu na babake, wawili tu. Tuchukue tu mfano, wawili tu. Kuna mtu amefika hapa na baba yake, mama yake, mdogo wake, watakuwepo lakini ni wachache. Lakini hapa wengi tumefika mmoja mmoja. Ukute kwenye ukoo. Mimi hapa Mhagama, sidhani kama kuna Mhagama hapa. Mimi ndo nimefika kwenye maombi leo. Unafikiri nimefika mimi kwenye maombi kwa ajili yangu? Yaani Mungu anilete mimi hapa kwa ajili yangu mwenyewe? Amenileta hapa ukute kwa ajili ya kina Mhagama huko wanahangaika na hata hawajui, na wengine wako kwenye pombe sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako kwenye pombe sasa hivi. Wengine wako kujiandaa labda wanafanya hata matambiko. Lakini amenileta mimi hapa. Na wewe umeletwa hapa kwa ajili ya wale wengine kule, sio tu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofika kwenye maombi, unapofunga, wewe usidhani kama unafunga kwa ajili yako. Iko jamii, maana wewe ni nabii wake. Haleluya.
Mshangilie Bwana wa mabwana. Mshangilie Bwana wa mabwana. Kwa hiyo kama manabii wa Bwana tunakwenda kuingia kazini, tunakwenda kuomba. Maana Mungu katuamini. Mungu ametuamini kwamba manabii wangu leo wako pale kwa ajili ya kufanya kazi. Manabii wangu leo wako pale kwa ajili ya kumfukuza ibilisi. Wanahakikisha ibilisi anatoka. Anatoka wapi? Mungu ndo anajua. Wewe unachofanya hapa, uharibifu unaenda sehemu gani? Mungu ndo anajua. Wewe fanya kwa uaminifu. Kama ni kupiga piga, kama ni kusii sii, wewe fanya tu. Alafu utaona kile Mungu anafanya huko. Bwana Yesu asifiwe. Ujue tu kwamba chochote unachofanya kwenye ufalme wa Mungu ufanye kwa ajili yako tu. Faida yako ipo, lakini sio kwa ajili yako tu. Hata tuliposoma Hezekia, mwisho wa siku Mungu alimwambia kwamba ataulinda ule mji, atawalinda wengine, lakini aliyeomba alikuwa Hezekia. Hezekia ndo aliyelia, alitoa machozi, lakini aliahidi kulinda jamii nzima. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie tena Bwana wa mabwana. Tusimame. Tusimame. Mwambie jirani yako mmoja, wewe ni nabii wa Bwana. Mwambie usijichukulie poa, wewe ni nabii wa Bwana. Sioni mtu anamwambia mwenzie. Manabii wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jinyoshe nyoshe kwanza miguu. Nabii wa Bwana uliye tayari kuingia kazini kwa ajili ya wengine. Yesu alijitoa sadaka sio kwa ajili yake mwenyewe. Alijitoa sadaka kwa ajili ya ulimwengu. Wewe unajitoa sadaka sijui kwa ajili ya nani? Inawezekana kwa ajili ya watoto wako. Inawezekana kwa ajili ya ndoa yako. Unajitoa sadaka yamkini kwa ajili ya mtaa wako. Wale wale wa mtaani wale unajitoa sadaka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba. Ombi letu la kwanza sawa sawa na Isaya 14, 15, 19 mpaka ile 20. Inasema, shusha hadi pande za mwisho kuzimu kila roho, mamlaka, falme, mapepo, wakuu wa giza wanaopanga mipango hasi juu yako katika mwaka unaokuja. Kuna wale ambao wameshajiandaa kupanga mipango hasi. Ni mwaka wako wa baraka, lakini kuna wale washaanza kutamka laana toka leo. Sasa anasema shusha hadi pande za mwisho kuzimu kila roho, mamlaka, falme, mapepo na wakuu wa giza wanaopanga mipango hasi juu ya mwaka 2026. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, umenipa mamlaka, umenipa mamlaka ya kwamba chochote nitakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa, na mbinguni kimefungwa, na mbinguni kimefungwa. Na umeniweka juu ya falme na mamlaka, juu ya falme na mamlaka. Kwa sababu hiyo, kila falme, kila falme na kila mamlaka, na kila mamlaka, kila roho chafu, kila roho chafu, roho za kuzimu, mapepo, roho za kiganga, roho za kichawi, kwa mamlaka nilionayo ninazishusha, ninazishusha, ninazishusha kwa jina la Yesu. Hazitofanya kazi, hazitofanya kazi kwenye maisha yangu, uzao wangu, jamii yangu, uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kuzimu, ewe roho ya kuzimu, ninakushusha, ninakushusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakuu wa giza ninawashusha, ninawashusha kwa jina la Yesu. Twende mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninashusha kila roho za kuzimu, ninashusha kila roho za giza, ninashusha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kila kazi za kipepo, kila kazi za kichawi, kila kazi za giza kwenye maisha yangu, juu ya jamii yangu, juu ya uzao wangu, maana ninao mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu kila kazi za adui kwa jina la Yesu. Na nimewekwa juu ya kila falme na mamlaka kwa jina la Yesu. Kila falme ya giza, inayotenda kazi juu ya maisha yangu, falme ya kichawi, falme ya kipepo, ribosha karabosa, riposa kayamanda karaboseketeke, riposha karabaseke yekeri manda rabosa, riposha karabosa, riboseke. Wakuagiza sikia, ninawashusha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninawashusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Riposhe keremanda rabasekerekayama, riposa kaya karabasaka, riposhe kerebana rabosa, riposa karabosa, ripashe kerebosa. Na kila silaha mnayotumia haitofanikiwa. Hivyo ninashusha mipango yenu yote, ninaishusha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Karabose kerebose riboshe kerebosaka, katika jina la Yesu. Kila mipango hasi ambayo mmeipanga juu yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu haitofanikiwa, haitofanikiwa, haitofanikiwa kwa jina la Yesu. Ninashusha kila mipango yenu, ninashusha kila mipango yenu, ninashusha kila mipango yenu, kila uadui ambao mmeniandalia mimi na jamii yangu kwa jina la Yesu hautofanikiwa, hautofanikiwa, hautofanikiwa. Maana mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Riposha karabasa yekete keramanda rabos rikayamanda rabaseke riposha ka nimewekwa juu ya falme na mamlaka. Ninachukua mamlaka yangu kwa jina la Yesu. Ninashusha kila mamlaka ya giza, ninashusha kila falme rikasa karabaseke rimanda rabo rabo shakaraboseke riposha karabayaka karimanda rabosa kaya riposha karaman, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shangilie Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema kila silaha, kila silaha iliyoandaliwa kwa ajili yangu, kwa ajili yangu haitofanikiwa, haitofanikiwa. Silaha ya magonjwa haitofanikiwa, silaha ya magonjwa haitofanikiwa katika jina la Yesu. Ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Shangilie tena Bwana wa mabwana. Sasa hivi tunakwenda kukamata katika ulimwengu wa roho kila kusudi la ibilisi juu ya ukuaji wa kituo, ukuaji wa eneo, zoni na mkoa. Chochote kinachozuia mtembeo wa Bwana tunakwenda kukuharibu. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaingia katika ulimwengu wa roho, ninaingia katika ulimwengu wa roho. Ninakamata kila kusudi, ninakamata kila kusudi, kusudi la ibilisi, kusudi la ibilisi ambalo amelipanga ili kuzuia ukuaji wa mkoa, ukuaji wa kanisa kimkoa, vituoni, kwenye maeneo mpaka kwenye zoni. Kila mpango wa ibilisi, kila mpango wa ibilisi ninaukamata, ninaukamata, ninaukamata kwa jina la Yesu. Ninaukamata, hautofanikiwa, hautofanikiwa kwa jina la Yesu. Na chochote, na chochote kinachozuilia mtembeo wa Bwana kwa jina la Yesu ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu.
Ninaharibu, tunaharibu, tunaharibu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Twende mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninakamata katika ulimwengu wa roho chochote ambacho kinazuia mtembeo wa kanisa, kila kinachozuia mtembeo wa kanisa kwa jina la Yesu ninasimama kinyume na kila mpango.
Tunakamata katika ulimwengu wa roho chochote kinachozuia eneo la kanisa, tunakiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Riposha karabaseke, riposha karikayama karibosekerebosaka.
Tunaharibu, tunaharibu kinachozuilia mipango ya kanisa, tunaharibu, tunaharibu kwa
Ninakamata katika ulimwengu wa roho kila kinachozuia kusudi ya kanisa, kinachozuia kanisa kusonga mbele, maana ninayo mamlaka, maana ninayo mamlaka.
la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaharibu, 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 tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Riposha karabaseke, riposha karabaseke. Ibilisi shetani, achia kanisa, achia kanisa.
Korabashanta rabosia, korabasaka yabosia, korobosheterebosika, ripo raposh rikosh rikaposa rikarabosa korobosika yekerebosa rikarabosika yekerebosika koroboshanta.
Riposha kariba yekeri manda rabosa. Huna mamlaka, huna mamlaka. Rikaya manda, ulishanyang'anywa mamlaka. Achia mtembeo wa kanisa, achia mtembeo wa kanisa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Riposhekere baba, kila kusudi lako adui ninalikamata, halitotenda kazi.
Achia, achia mtembeo wa kanisa, achilia, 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 achilia.
Efatha Ruvuma halitotenda kazi, na vituo vyote, Maeneo yote riposhaka yekeribosa riboshaka ribosheke karimanda raboseke.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia Efatha, achia vituo, achia, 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 achia kule kwenye vituo, achia kule kwenye maeneo, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia Efatha Ruvuma, achia Efatha Ruvuma na vituo vyake rabosheke, achia maeneo yetu, achia zoni zetu riposhakaraba yekeze keramanda riposa karababa karibosa kayamanda riboshekere mama ribosa karabosa yekeribosaka riposha karabosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Korabasaka yabosika, korobosaka yabosaya, korobosikiribosaya, koroboshantarabokuria, yekerebosikiribosa, shantarabakuru,
Shangilie tena Bwana wa mabwana. Hakuna kitakachozuia mtembeo wa kanisa. Haleluya.
yekere.
Hakuna kitakachozuia maeneo yetu. Haleluya. Sema Bwana wa majeshi ameapa, hakika yangu kama vile nilivyoazimia, nilivyopanga, nilivyokusudia katika maisha yangu na utumishi wangu vitatimia.
Yes, amea hakika yangu kama nilivyopanga, nilivyokusudia katika maisha yangu na utumishi wangu inatimia.
Iko mipango umepanga, yako mambo yako umeyapanga. Nenda kaseme kama neno linavyosema kwamba leo ninaapa sawa na Bwana alivyosema, kila nilichokipanga 2026 kitatimia, hakuna wa kukiondoa kwa maneno ya kinywa chako. Twende tukamtangazie Ibilisi, kama nilivyopanga lazima kitimie kila nilichopanga. Rika ya boseke, ninayo mamlaka kwenye kinywa changu ya kwamba chochote ninachotamka kinakuwa, chochote kinachotamka kinakuwa, nami ninatamka sahihi.
Yekerebosikiribosia,
Mipango yangu lazima iwe, mipango yangu lazima itimie.
ikarabakorobosika, yekerebosaramayandalabosika, riposhantarabosaya, raposhekerebosika, riposhantarabosaya, riposhatarabosia, yekerebosa, ikarabosa, rikorobosika, yekerebosika, yekerebosaya, rikorobosika.
Kila nilichokipanga kwa habari ya utumishi wangu, kwa habari ya uchumi wangu, kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya uzao wangu, hakuna wa kukuzuilia, hakuna wa kukuzuilia, maana niko juu ya falme na mamlaka, maana ninayo mamlaka, hakuna atakayezuilia kuhusu utumishi wangu, kwa habari ya maisha yangu, kazi zangu na uchumi wangu, hakuna wa kunizuilia, hakuna wa kunizuilia.
Ninatangaza hakuna atakayezuia, hakuna atakayesimama kwenye utumishi, kwenye familia yetu, kwenye ndoa yangu, kwenye maisha yangu, kwenye kazi ya mikono yangu.
Raposhe kerebosa riposha karaba yekeri mazeke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hakuna atakayenizuia.
Ninatangaza, ninatangaza hakuna atakayezuilia mwaka 26 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 2026 ni mwaka wangu na mipango yangu itatimia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninatangaza, ninatangaza kila mipango niliyoipanga itatimia kwa jina la Yesu.
Ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Asante Bwana wa mabwana. Shangilie Bwana wa mabwana, maana mipango uliyoipanga yote itatimia, maana ni kwa ajili ya utukufu wa Baba wa mbinguni.
Oh, rabashantara ri
Haleluya.
jina
Haleluya. Tunaenda ombi namba 4. Tunaenda kukung'uta, kukanyaga, fungua kila nira na nguvu za ibilisi, mizimu na kila mtembeo wa maisha yako. Ondoa mizigo yote, sawasawa na Isaya 14:25 hadi 26. Tunaenda kukung'uta na kukanyaga, na tunaenda kufungua kila nira za mizigo zote, kila nira za mizigo zilizotufunga yote ambayo inatuelemea, tunaenda kuishusha saa hizi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Twende mbele za Bwana sasa na hiyo Isaya 24, Isaya 14:25 hadi 26.
katika jina la Yesu Kristo.
Kung'uta yote, maumivu yote, uchungu, mateso na kila kitu kilichokulemeza kila kitu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Saa hii ninakunguta kila mizigo,
Hebu tuende mbele za Bwana tukakung'ute kila maumivu, kila mizigo yote, kung'uta mizigo yote ambayo imekuelemea kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kwa jina ninakung'uta kila iliyotufunga, tunaikung'uta, tunaikung'uta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakung'uta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunafungua kila tunakung'uta kila nira, kila nguvu za ibilisi, tunakung'uta kila mizimu na kila mtembeo wa maisha yako yote.
Tunakung'uta kila mizimu, kila inayoshika mtembeo wa maisha yetu, tunaikung'uta, tunaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaenda kuondoa kila mizigo yoyote, mizigo inayotuelemea, kila mizigo ya maumivu, kila mizigo ya mauchungu, mateso, kila kilichokuwa kinakuwa tunakuamuru kwa jina la Yesu, tunakuamuru kwa mamlaka ya jina, tunakivunjiza kwa mamlaka ya jina, tuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila mizigo, kila nila zinazotufunga, toka, toka, achia, achia, achia
Kila mizigo tunaikunguta, tunakung'uta, tunakanyaga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakung'uta, tunakung'uta kila mizigo, kila mizimu, kila aina ya mizigo tuliyoibeba tunaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaondoa kila uchungu, kila mateso ambayo inatuelemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakung'uta, tunafungua kila nira ya mizigo, kila nira zote za ibilisi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunaikung'uta, tunaikung'uta kila aina ya mizimu, kila aina ya mizigo tuliyoibeba hatutavuka nayo.
Tunakung'uta katika jina katika jina la Yesu, kila mizigo katika jina la Yesu, kwa
26 tunaikung'uta katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunaenda ombi namba 5. Sema napokea roho ya tai Ili niweze kupaa kwenda kwenye haraka, kwenda kwa haraka na wepesi, sawasawa na ile Zaburi ya 51 mstari wa 11 hadi 12. Kwa hiyo tuende mbele za Bwana tukaombea Bwana, tunapokea ile roho ya tai.
Sema, Baba mbinguni, nakuja mbele zako, ninasimama mbele zako jioni ya leo, siku ya leo, ninapokea ile ya
Kila tuliweza mbele zako, kila mbele zako tunaenda mbele zako za leo. Kila Bwana tunaomba roho ya tai kwa mamlaka ya Yesu. Napokea ile roho ya tai kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaomba roho ya tai acha kalete wepesi kwenye mambo tunayoyafanya.
kunifanya niruke na kusogea mbele na kuwazidi wale adui zangu.
Ile roho ya tai acha iweze kuende, tukaweze kupaa haraka, tukafanye mambo yetu kwa wepesi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninaipokea roho ya tai itakayonifanya niweze kupaa na kuwashinda adui zangu.
Ile roho ya tai tunaiomba kwa kila roho ya tai tunaiomba katika jina la Yesu.
Ninapokea roho ya tai jioni ya leo ili kupaa kuwashinda adui zangu.
Toe Bwana ile roho ya tai ili tuweze kupata kwa haraka na wepesi katika jina la Yesu.
Roho ya kunipa ushindi ili niweze kushinda.
Hiyo roho ya tai hata kila mmoja akaipokee katikati yetu ili tuweze kushinda katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana. Pokea roho ya tai, pokea roho ya tai ikakupe kushinda na kupaa juu ya adui zako.
Ile roho ya tai tunaenda kuipokea kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mwambie Bwana, napokea roho ya tai ikanipe kushinda kuyaona yaliyo mema ili niweze kupaa mwaka 26.
Tunapokea roho ya tai ili tupate wepesi kufanya kila roho ya tai ambayo inatupa wepesi kufanya mambo yetu. Tunaenda kwa jina la Yesu.
Nipe roho ya tai nikapae, nikawe juu, nikawashinde adui zangu.
Kila roho ya tai tunaiomba, acha Bwana akatupa roho ya tai ikakuwezesha kwenye mambo yako yote, tukafanye mambo yetu, tukaende kupaa kwenye roho ya tai kila mmoja wetu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninakwenda kupaa 6. Napokea roho ya tai, napokea roho ya tai, napokea roho ya tai jioni ya leo niweze kushinda, niweze kupaa na kuwashinda adui zangu.
Roho ya tai acha tukapokea roho ya tai sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya tai tunaipokea sasa katika kila tunachokifanya, tunaenda kwenye wepesi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninaipokea, ipokea ile ya tai ikanipe kushinda, ikanipe kupaa, nikawashinde adui zangu popote walipo, iwe ni mizimu, yawe ni mapepo, wakuu wa giza, na kwenda kuwashinda, maana nitapokea ile roho ya tai itakayonifanya niwashinde adui zangu.
Roho ya tai katika jina la Yesu kwa zangu, ili tuweze kufanya mambo yetu kwa wepesi. Ile roho ya tai ili tuweze kufanya mambo yetu kwa haraka zaidi katika jina la Yesu. Tunapokea ile roho ya tai, ile roho ya tai kwa mamlaka ya jina la Yesu, ili tuweze kupata kila kitu katika jina la Yesu.
Ninakwenda kupaa, ninakwenda kupaa, ninapokea roho ya tai itakayonifanya mimi kuwa mshindi.
Ile roho ya tai acha kupata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunapokea ile roho ya tai katika jina la tai, ili tufanye wepesi kwa kila kazi tutakayofanya, ili tukawa kwa wepesi, tukapande juu zaidi.
Napokea roho ya tai, napokea roho ya tai. Pokea roho ya tai ikakupe kushinda, ikakupe kuwashinda, ukawashinda adui zako. Kila unachokifanya kikakupe wepesi, kila unachokifanya kikakupe kushinda.
Tunaipokea hiyo roho ya tai katika jina la Yesu Kristo,
Upokee roho
ili tupe wepesi, tukapate wepesi kwa kila jambo tunalofanya katika jina la Yesu.
26 ili ikawe wepesi kwa kila unachokifanya, kikawe na wepesi mwaka 26. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Shangilie Bwana.
Haleluya. Sema, ye Bwana Yesu, mimi Esther niko mbele zako jioni ya leo, naliinua kanisa la Efatha mkoa wa Ruvuma. E Baba, tunaliweka mikononi mwako kanisa la Efatha likakue kiuchumi, kiakili, kiroho.
Baba, tunaliweka mikono kanisa likakue kiuchumi.
E Baba, utusaidie juu ya kanisa la Efatha mkoa wa Ruvuma. Tunahitaji kukua, tunahitaji kukua kiuchumi, kiuchumi, kiakili, kiroho.
Kukua, tunahitaji kukua kiuchumi, kiuchumi, kiakili, kiroho.
E Bwana Yesu, asante.
Bwana Yesu, asante.
Nenda mbele za Bwana kaliombee kanisa la Efatha.
Baba yetu na asante Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya uweza wako na ukuu wako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kanisa la Efatha mkoa wa Ruvuma.
Tunaomba Bwana ukatupe uweza wako, ukatupe kukua kiroho
Baba, ukatupe uweza wako kwa ajili ya kukua kiroho katika kanisa la Efatha mkoa wa Ruvuma. Baba, tunakusihi Bwana, iwe mkoani iwe vituoni, kanisa likakue kiakili, kiroho, likakue Bwana, kiuchumi likakue, kanisa likastawi, kanisa likaongezeke, kanisa likachanue, iwe kwenye zoni, iwe kwenye seri, iwe ndani ya kanisa, kanisa lako likakue Bwana.
vituoni, tupe kukua kiroho Bwana, tupe kukua, tupe kukua kiroho, tupe kukua kiroho, tukakue kiakili, kanisa lako likakue kule kwenye maeneo, kule kwenye zoni likakue, kule vitaoni likakue, kanisa likakue, likakue kiroho, kila tukakue kiroho. Kora yabosika boshantarabosia ripo shetere ra shantara ekerebo kuria basaya yeke
Tunakuomba Bwana, tunalikabidhi mikononi mwako jioni ya leo, tunaliweka mikononi mwako Bwana, ukatulizie Bwana juu ya kanisa la Efatha likakue katika jina la Yesu.
kora bashantarabokuria kora nderebosika kora bakuria basaya yekerebosa rinderebosa rikorobosikiribosaya katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu. Sema, ye Bwana Yesu, tunatangaza jioni ya leo, tunatangaza
Ya leo tunatangaza katika
katika Katika kanisa la Efatha, kanisa la Efatha likakae katika umoja, mtembeo na imani.
Katika kanisa la Efatha, kanisa la Efatha likakae katika umoja, mtembeo na imani.
E Bwana, tunaliweka mikononi mwako, likawe na mtembeo mmoja, likawe na imani, likawe na imani, tukawe na umoja, tukanie mamoja, tukanene mamoja, asiwepo kujitenga katika kanisa la Efatha mkoa wa Ruvuma.
E Bwana, tunaliweka mikononi mwako, likawe na mtembeo mmoja, likawe na imani, likawe na imani, tukawe na umoja, tukanie mamoja, tukanene mamoja, asiwepo wa kujitenga katika kanisa la Efatha mkoa wa Ruvuma.
Hebu nenda mbele za Bwana Mungu wetu na Baba yetu, tunalikabidhi kanisa lako mikononi mwako Bwana.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakuja mbele zako, tunalisogeza kanisa lako la Efatha lililo mkoa pamoja na kule kwenye maeneo na kule kwenye zoni.
Tunatangaza jioni hii ya leo kanisa lako likawe na imani, likawe katika umoja Bwana, likakuwe katika umoja Bwana, ukatupe kuwa na mtembeo wa umoja, tukawe na upendo mfalme wa amani, tukawe na imani moja mfalme wa amani, ili tunapoenda kutumika Bwana, tukatumika katika umoja, tukatumike katika mtembeo wako, tukatumike Bwana katika imani ya kwamba lolote tunalolitenda linawezekana.
Tupe kunia mamoja, tupe kuwa na mtembeo, tukanie mamoja, tukawe na upendo, tukawe na ushirika, tukawe na mshikamano katika kanisa la Efatha. Tukawe na mshikamano, tukatumika katika umoja, tukatumika katika mshikamano. Turidhie Bwana wanaefatha, turidhie Bwana wanaefatha, tukatembee kwa nia moja, tukatembee kwa mshikamano, tukatembee kwa umoja, tukawe na nia moja, tukawe na imani moja kwa ajili ya kanisa hili ndani ya mkoa, kule vituoni, kule kwenye zoni, kwenye maeneo.
Bwana, ukatulizie juu ya kanisa la Efatha, ukatulizie Bwana, tukatembee katika umoja juu ya kanisa la Efatha mkoa wa Ruvuma. Bwana, kwa ajili ya kanisa la Ruvuma, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tukatembee katika mkoa, juu ya kwenye, iwe kwenye zoni, iwe kwenye seri Bwana, tukatembee katika umoja, tukatembee katika imani, tukawe wamoja Bwana, tukawe na imani moja.
Tupe moja, tupe kuwa wamoja, tupe kuwa washirika, tupe kutembea sawa sawa katika ile imani yako Bwana, tukawe washirika, tukawe wamoja, tukanie mamoja. Tunakuomba Bwana katika kanisa lako la Efatha lililo Ruvuma, tunakuomba Baba mbinguni, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana katika mkoa wetu wa Ruvuma.
Tunakuomba Bwana juu ya kanisa la Efatha mkoa wa Ruvuma, iwe mkoani au vituoni, Bwana ukatujalie na kutusaidia, utupe kunia mamoja.
Tupe kunia mamoja, tupe kutembea pamoja, tupe kuwa na ushirika, tupe kuwa na imani moja katika kanisa na kule vituoni na kule kwenye zoni.
Tunakuomba e Bwana Yesu, ukatulizia mfalme wa amani katika kanisa la Efatha Ruvuma.
Tupe kunia, tupe kuwa shirika, tupe kuwa wamoja, kutembea katika imani moja kwa ajili ya ushirika wa kanisa la Efatha. Tunakuomba Bwana ukatusaidie, tukanie mamoja, tukawe washirika, tukatembee kwa umoja, tukafanye kwa umoja kwa ajili ya ufalme wako katika jina la Yesu Kristo.
Tunakuomba Bwana ukatulizie katika jina la Yesu.
Amen.
Sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, Efatha Ruvuma, tunainua nchi yetu, tunainua nchi yetu, tunaiweka mikononi mwako, tunaiweka mikononi mwako nchi yetu ya Tanzania.
Ee Bwana Efatha, tunainua nchi yetu, tunainua nchi yetu, tunaiweka mikononi mwako, tunaiweka mikononi mwako nchi yetu ya Tanzania.
E Bwana, tunakuomba, tunakuomba tukatembee, upendo wako ukawe pamoja nasi, amani yako ikatawale, amani yako ikatawale, upendo wako ukatawale nchi ya Tanzania.
Tunakuomba, tunakuomba, tembee, upendo wako ikatawale, upendo wako ukatawale nchi ya Tanzania.
Nenda mbele za Bwana.
Baba yetu na Mungu wetu, tunasogea mbele zako. Sisi ni watoto wako, umetuumba kwa mfano na sura yako. Ukatuumba Bwana katika nchi hii ambayo ulichagua, nchi ambayo ina amani, nchi ambayo ina umoja.
Baba, tunaikabidhi nchi yetu mbele zako, mfalme wa amani.
Tunakuomba Baba mbinguni, dumisha amani, dumisha upendo, dumisha mshikamano.
Acha tukatembee katika amani Bwana. Amani yako ikatawale katika nchi ya Tanzania.
Amani ikatawale katika nchi hii, upendo ukatawale katika nchi hii.
Ule upendo ukatamalaki Tanzania Bwana.
Tunakuomba Bwana, upendo wako, amani yako, mshikamano, tukawe na umoja, tukawe na mshikamano, tukawe na upendo, ukatawale katika nchi yako.
Watanzania tukatembee katika furaha yako, mfalme wa amani. Acha ile furaha ikatawale nchi ya Tanzania. Ile amani ikatamalaki Bwana juu ya nchi ya Tanzania.
Haki ikatawale, amani ikatawale, umoja ukatawale, tukawe na ushikamano katika nchi yetu ya Tanzania.
Pendo lako likawe juu yetu, mfalme wa amani. Bwana, tunakuomba wewe uliye mwaminifu na mkamilifu, acha ile amani ikatawale nchi ya Tanzania.
Tunakuomba Bwana utusaidie, tukawe na amani, tukawe na mshikamano, ili tuitawale, ili tutawale nchi yetu.
Ukatusaidie Bwana, tukawe na amani. Tunakuomba Bwana utusaidie ili Watanzania tuwe na amani, tuwe na furaha, upendo ukatamalaki juu ya wananchi wa Tanzania Bwana.
Wewe ukaitawale Bwana, jicho lako, sikio lako, mkono wako ukawe katika nchi hii Bwana. Upendo wako ukatawale Bwana, amani yako ikatawale, mshikamano ukatawale katika nchi yetu ya Tanzania.
Tunakuomba ewe uliye mwaminifu, acha ile amani ikatawale, acha ule upendo ukatamalaki, furaha yako ikatawale nchi ya Tanzania.
Turidhie Bwana, turidhie Mungu wetu, wewe uliye baba yetu, wewe uliye Mungu wetu.
Uturizie mfalme wa amani juu ya nchi ya Tanzania Bwana.
Tunakuomba Bwana, Tanzania amani ikatawale, haki ikatawale, umoja ukatawale, mshikamano ukatawale katika nchi yetu ya Tanzania.
Tunakuomba wewe uliye mtakatifu wa watakatifu Bwana, tunakusihi huruma yako, maana wewe ndio unayeweza yote Bwana.
Baba, tunakuomba wewe usikiaye kuomba kwetu, sikia maombi tunayoomba mahali hapa, maana sikio lako liko mahali hapa, jicho lako liko mahali hapa.
Wewe haujawahi kushindwa, mfalme wa amani. Tunaomba amani nchi yetu, tunaomba ule upendo nchi yetu, tunaomba ile furaha ikatawale nchi ya Tanzania.
Tunaomba Bwana ukatusikie, maana umesema niite ni karibu nami nitakusikia.
Asiwepo atakayepinga wala kuzuia, asiwepo atakayepinga wala kuzuia Tanzania kuwa na amani au furaha.
Nasi tunakuita jioni ya leo, maana wewe uko karibu na wewe unatusikia. Sikia kuomba kwetu Bwana, sikia maombi yetu tunayaleta mbele zako jioni leo.
Tanzania upendo kutamalaki, hakuna kuzuia.
E Bwana, tunakuomba utulidhie ile amani, utulidhie ile haki, utulidhie umoja, utulidhie mshikamano, utulidhie upendo ndani ya Tanzania.
Tunakusihi e mfalme wa amani, tunakuomba Mungu mwenye nguvu, ukatulizie Bwana, ukatulizie Bwana, tulizie Bwana mfalme wa amani.
Turidhie Bwana, tukawe na umoja, tukawe na mshikamano.
Lizia ule upendo, lizia ile amani, lizia ule umoja, Wakashikamane kwa umoja, wakanie kwa mamoja kwa ajili ya ukuu wako.
Bwana, tupe kunia mamoja, Katika maana sikio lako si zito hata lisiweze kusikia. Tunakuomba Bwana, tunakuomba mbinguni, sikia kuomba kwetu, sikia maombi yetu tunayaomba mahali hapa.
Tunakuomba wewe uliye mtakatifu, tunakuomba Mungu mwenye nguvu, utusikie maombi yetu, mfalme wa amani, kwa ajili ya utukufu wako.
Tunaomba Bwana ukaturidhie, sisi ni watoto wako. Ridhia nchi yako, ridhia viongozi, ridhia watendakazi.
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru wewe uliye mwaminifu.
E Bwana, amani yako ikatawale katika jina la Yesu Kristo, amen.
Sema ee Bwana Yesu, tunawakabidhi, tunakabidhi taifa na viongozi wote wa Tanzania.
E Bwana Yesu, tunawakabidhi, tunakabidhi na viongozi wote.
Tunalikabidhi taifa na viongozi wote wa Tanzania. E Baba, ukawalizie, ukawape hekima, ukawape maarifa, ukawape busara.
E Baba, ukawalidhie, ukawape hekima, ukawape maarifa, ukawape busara, asiwepo yoyote atakayeenda kinyume na
Asiwepo yoyote atakayeenda kinyume na wenzake. E Bwana, ukawajalie, ukawatie nguvu, ukawawezeshe, wakawe na upendo, wakapendane, wakanie mamoja.
nguvu, ukawawezeshe wakawe na upendo, wakapendane, wakanie mamoja.
Hebu nenda mbele za Bwana ukakabidhi taifa na viongozi wote wa Tanzania.
Kora mashanta rabakorobosika yekerebo salima yandarabosia ripo shanta rabakorobosika yekeri koria mayanda rabosika popo shenterebosika ripo shenterebosikiribokuria yekerebo saramayanda rabosia ripopo shantarabokuria rima mamanderia masaka yabosia rima mama yanda rabasikiribosaya ekerebosarabosika ekerebosaramasaya ripoposekerebosika yenderebokorobosia ripo shantarabosaya rapo shenterebosia ripo shenterebo
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, tunakabidhi taifa letu na viongozi wote wa nchi ya Tanzania, kuanzia rais na ngazi zote za chini, mfalme wa amani. Tunakabidhi mbele zako Bwana, tunawaweka mikononi mwako, maana wewe uliye mwaminifu na mkamilifu. E Mungu mwenye nguvu, ukawawezeshe Bwana, ukawawezeshe juu ya nchi yetu, mfalme wa amani. Ukawarizie Bwana katika uongozi uliowapa, Mungu wa utukufu. Wakatende kwa upendo, kwa umoja, ukawape hekima na busara, ukawape maarifa jinsi ya kutunza Tanzania, Mungu mwenye nguvu.
basaya
Ukatuwezeshe Bwana, wawezeshe viongozi, uwaongoze Bwana, uwafundishe jinsi ya kuongoza nchi, ukawaelekeze pale watakapoona hawawezi.
poshenterebosika korobokorobosia korobokorobosaya enderebokorobosia rima mamaderia.
Peke yao hawawezi, wanahitaji ile neema yako, wanahitaji ule uweza wako, wanahitaji ile hekima yako, wanahitaji ile akili ya kiungu kuiongoza Tanzania Bwana, wakaenenda katika akili yako.
Ile akili ya kiungu wakatawale, hekima yako ikatawale, na uweza wako ukatawale, wasienende kwa akili zao, bali wakaenende kwa nguvu zako. Ukawaongoze wewe, ukawafundishe wewe, ukawe mwalimu wao katika kuongoza nchi, katika kutawala nchi.
Peke yao hawawezi, mfalme wa amani. Tunakuomba e Mungu mwenye nguvu, tunakuomba Mungu mwenye uweza, kwako yote yanawezekana Bwana.
Jicho lako lisiondoke ndani ya Tanzania, jicho lako lisiondoke kwa viongozi, ili waweze kutembea sawa sawa na mtembeo wako.
Tunakabidhi taifa letu mikononi mwako, tunakabidhi viongozi wote mikononi mwako.
E Baba mbinguni, Tanzania ni ya kwako, wewe ndio unayeongoza, wewe ndio uliyesimama.
Tanzania ni ya kwako, mfalme wa amani.
Tunakuomba Mungu wa mbinguni, hata viongozi uliowachagua umewaumba wewe Bwana, umewapa roho wako Bwana, waongoze, wafundishe, waelekeze, watembee sawa sawa katika kunia mamoja, watembee sawa sawa katika kutenda mamoja.
Wewe uliye kiongozi mwema, wewe uliye mwaminifu, ukawaongoze na kuwafundisha, ukawaelekeze Bwana, ili watembee sasa katika nchi hii, wakatembee katika upendo na umoja, mfalme wa amani.
Baba, tunakuomba dumisha ule upendo ulio ndani ya Tanzania, dumisha ile amani iliyo ndani ya Tanzania, dumisha ule umoja ulio ndani ya Tanzania katika jina mshangi.
Tunakuomba wewe uliye mtakatifu wa watakatifu, tunakusihi wewe Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Endelea kumshangilia Bwana. Sema, Bwana Yesu, naileta familia yangu, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, wazazi wangu, ndugu zangu, asiwepo atakayekufa mapema kabla ya kutimiza kusudi.
Bwana Yesu, naibeba familia yangu, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, wazazi wangu, ndugu, asiwepo akufa mapema kabla ya kutimiza kusudi.
Bwana Yesu, naleta ndugu zangu, hakuna wakufa mapema.
Bwana Yesu, naleta ndugu zangu, asiwepo wakufa mapema, wakaishi miaka ya utimilifu.
Tutaishi ile miaka ya utimilifu kwa jina la Yesu. Hakuna wakufa mapema, tutatimiza lile kusudi tuliowekwa na Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hakuna wakufa mapema. Timiza lile kusudi lililoletwa na Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hakuna wakufa mapema, lazima tutimize lile kusudi.
Hakuna wakufa mapema, lazima tutimize lile agizo.
Miaka yetu ya kuishi lazima tukaitimize. Hakuna atakayekufa mtoto mchanga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hakuna atakayekufa mchanga kwa jina na kwa damu ya Yesu.
Twende mbele za Bwana.
Korobo shantaraba korobosika yekerebo salima.
Ori mayanda rabo sikiria masaya makuria rikosende rebo sikiria mayanda rabo.
Baba, tuna zako, tunaleta familia zetu,
Familia yangu naileta kwako Bwana, naleta familia yangu, naleta uchumi wangu, naleta wazazi wangu wa kiroho, nawaleta mbele zako Bwana. Hayupo akufa mapema, lazima tukatimize ile kusudi tuliyoweka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
lazima tukatimize lile kusudi.
Lazima lile kusudi likatimie.
Jina la Yesu, kwa Yesu, lazima lile kusudi likatimie, asiwepo wa kufa hata mmoja, asiwepo wa kuondoka mmoja.
Hakuna wakufa na umri mchanga, lazima tukatimize ile miaka ya kusudi tuliyowekewa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tukatimize lile kusudi, tukatimize lile agizo.
Lazima tukatimize lile kusudi, lile kusudi. Hakuna wakufa mapema, hakuna wakufa na umri mchanga, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tunakuomba Bwana, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya uzao wetu, kwa ajili ya ndugu zetu,
Naleta wazazi wangu wa kiroho, naleta wazazi wangu, naleta mume wangu, naleta mke wangu, naleta watoto wangu, tunawaleta mfalme wa amani.
tuna wetu, tuna ndugu zetu, hata walio mbali na walio karibu nasi, asiwepo wa kupotea hata mmoja.
Hakuwepo hata mmoja akufa mapema, asiwepo akufa mapema.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tunawaleta mbele zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hakuna kufa mapema, lazima tukatimize lile kusudi, lile kusudi lazima tukalitimize kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hakuna atakayekufa mapema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawainua, tunawaleta kwako, maana wewe ndio unayewajua, unajua kuingia kwao, unajua kutoka kwao.
Tunawaleta mbele zako mfalme wa amani, tunawaleta ndugu zetu, tunaleta wazazi wetu.
Baba, tunawaleta mbele zako ukawarinde,
Hakuna kufa mapema, lazima tukatimize lile kusudi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
maana bila wewe hawawezi. Kwa nguvu zako, kwa akili
Orima yandarabo sikiria masaya makuria riko senderebo sikiria mayandarabo orobo sikari masaya riko papa eke senderebo sikiria masaya makuria rima yenderebo sikiria mayandarabo.
zako, riposhe rika yandarabo kuria rika yandarabo korobosika yekerebosa rinerebosa riposha tarabokuria riposha rebosaya korobokorobosika korobokorobo ekerebosa rikarabokuria rikarabosia rapapapa shantarabosika ripopopo
Oh, tunaleta ndugu zetu, tunaleta wazazi wetu, mfalme wa amani. Hakuna wa kufa mapema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunawalinda kwa neno lako na kwa damu yako. Lazima tukatimize ile miaka yetu iliyotuwekea kwenye Biblia. Lazima ile miaka ya kusudi ikatimie. Yenderebo sikiria masaya makuria.
rabosaya.
Sema Bwana Yesu, katika maisha yangu hakuna laana ya kuzaliwa, yale ya kurithi, ya kutamkwa, kila aina ya maagano hayatafanikiwa kamwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Katika maisha yangu hakuna laana ya kuzaliwa wala ya kurithi, ya kutamkwa, kila aina ya maagano hayatafanikiwa kamwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Katika maisha yangu hakuna laana ya kuzaliwa wala ya kurithi wala ya kutamkwa.
Kwenye maisha yangu hakuna laana ya kuzaliwa wala ya kurithi mpaka kufa wala kutamkwa.
Kila aina ya maagano hayatafanikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kila aina ya maagano hayatafanikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Twende mbele za Bwana tukaondoe laana katika maisha yangu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna laana.
Saa hii nasimama kinyume na kila laana na kila maagano, iwe ni laana ya kutamkwa, ya kunena, ya kutamkiwa. Saa hii ninaiondoa, ninaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila laana, kila maagano yaliyofanyika hayatakuwa na mimi, ninayaondoa kwenye maisha yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye uzao wangu, ninayaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninayaondoa laana yoyote, iwe ya kutamkwa, iwe ya kusema, iwe ya kutambika. Saa hii ninaiondoa, ninaiondoa kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwenye utumishi, kwenye uzao, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi. Ninaiondoa hiyo laana, ninaiondoa hiyo laana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maagano yaliyofanyika, matambiko ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kuku, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninayafuta kila laana damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Endelea tu hivyo. Bwana Yesu, nafuta kila laana ya kuzaliwa, maagano ninafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza mbaraka wangu, natangaza mbaraka wangu na endelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninafuta kila laana ya kuzaliwa, ninafuta kila maagano niliyozaliwa nayo, ninafuta
Natangaza kila aina ya baraka, nafuta kila aina ya laana, ninafuta kila aina ya laana ya kuzaliwa, laana yoyote iliyosemwa kwa maneno ya kutamkwa, kila aina ya laana ninaifuta sahi kwa jina la Yesu na kwa damu.
kwa kila maagano yaliyofanyika ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila laana iliyofanyika kwangu, kila laana iliyofanyika upande wa babangu na kwa mamangu, ninafuta, ninafuta sahi, ninafuta kwenye utumishi wangu, ninafuta kwenye maisha yangu, ninafuta kila aina ya laana.
Laana ya aina yoyote, maagano ya aina yoyote yaliyotamkwa kwenye maisha yangu, ninafuta hiyo laana, ninafuta hiyo laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Saa hii nakwenda kutangaza mbaraka wa Ibrahimu. Natangaza mbaraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza mbaraka huo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu laana, maagano yaliyofanyika ninayafuta, Ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila aina ya laana iliyosemwa kwangu, maneno ya kutamkwa, maagano, mila na tambiko na madesturi, Ninafuta kila aina ya laana, haitafanikiwa kwangu kamwe. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninatangaza mbaraka wangu saa hii.
Ninatangaza baraka, natangaza baraka kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu.
Mimi nimebarikiwa, hakuna wa kunilaani. Uzao wangu umebarikiwa, hakuna wa kunilaani.
Natangaza baraka, natangaza baraka, maana kila laana nimeifuta, kila maagano nimeyafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninatangaza baraka kwangu, ninatangaza baraka kwangu na kwa uzao wangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Orimayenderebosikiria masaya makuria. Ninatangaza kila aina ya baraka kwangu, kwenye utumishi wangu, kwenye uzao wangu, kila aina ya laana iliyotamkwa, maneno yaliyoingiliwa, maagano, mila na desturi, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwenye damu, ninafuta kwenye nyama, ninafuta mbinguni, ninafuta duniani, ninafuta kila aina ya laana, ninafuta kila aina ya laana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
kila laana nimefuta, kila laana, kila nimeyafuta. Ninatangaza baraka, natangaza baraka kwenye familia, kwenye uzao wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara. Natangaza baraka, natangaza, natangaza, natangaza baraka, natangaza kwa jina kwa jina la Yesu.
Ninatangaza mbaraka wangu ya kwamba mimi nimebarikiwa, mimi na uzao wangu nimebarikiwa kwa jina la Yesu.
Natangaza baraka, natangaza baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hakuna wa kunilaani, maana ndiye mtumishi wako, mimi ndiye kuhani wako, nimebarikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Korobo shantarabosia, korobo shanta, korobo sekerebosika, ripo shantarabosa, ripo shantarabosia, ripo shantarabosika, rinde rikorobosia,
Ori mayende rebo sikiria masaya makuria, rima yende rebo sikiria mayandarabo, orobo sikari masaya, riko papaye kesende rebo sikiria masaya makuria, rima yende rebo sikiria mayandarabo.
rikuria, rapo
Mimi nimebarikiwa na uzao wangu nimebarikiwa, mimi na utumishi wangu nimebarikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
rapo shantarabosaya, rikaramakuria masaya,
Hakuna laana kwangu tena, mimi nimebarikiwa, hakuna wa kunilaani.
katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtumishi Neema, tunakuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana wa mabwana. Shangilie Bwana wa mabwana. Sasa tunaenda kuombea viongozi wote. Twende mbele za Bwana tukaombe kwa ajili ya viongozi ambao, omba kwa ajili ya viongozi unatumika nao. Lakini omba kwa ajili ya vikao vyote ambavyo vinafanyika. Iko mipango, yako malengo, ili yote ambayo tumeyapanga, viongozi wameyapanga yakatimie kwa mwaka 2026. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, wako viongozi ambao umewaweka,
Umewaweka ambao
Efatha Ruvuma na kule vituoni.
na kule vituoni.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninawaleta mbele zako, ninawaleta mbele zako, ninawaleta mbele zako.
Bwana Yesu, ninawaleta zako, nawaleta mbele zako.
Wako makatibu, wako makatibu, wako wahazina, viongozi wa kiroho wa mkoa wa Ruvuma na vituo vyake.
Wapo makatibu, wapo makatibu, wapo wahazina, viongozi wa kiroho wa mkoa wa Ruvuma na vituo vyao,
Ninawaleta mbele zako, ninawaleta mbele zako. Ziko kamati mbalimbali, kamati mbalimbali, ninawaleta mbele zako, ninawaleta mbele zako.
kamati mbalimbali tunazileta mbele zako, tunazileta mbele zako.
Hawawezi lolote pasipo mkono wako, hawawezi lolote pasipo nguvu zako.
Hawawezi lolote, ipo mkono wako lolote zako Bwana, Bwana, tunawasogeza mbele zako.
Bwana wa mabwana, ninawasogeza mbele zako. Iko mipango mbalimbali, iko mipango mbalimbali, yako malengo mbalimbali ambayo Efatha Ruvuma, ambayo Efatha Ruvuma tunatamani tufikie.
Yako malengo mbalimbali ambayo Efatha Ruvuma tunatamani tufikie.
Ninaileta mbele zako, ninaileta mbele zako. Hatua ya kwanza ikawa ya kwako Bwana, ikawa ya kwako Bwana.
Hatua ya kwa ikawe ya kwako Bwana.
Hebu peleka mbele za Bwana viongozi, peleka mipango na malengo yote.
Orobo shentere bosikere bosaya ripo shantara bakorobosi rapo shentere bokuria basaya saraba kuria bosika rima mama ndere ya masekere bosaya.
Bwana wa mabwana, tunakuja tena mbele zako. Umetupatia viongozi Bwana utukufu, tunawasogeza mbele zako viongozi umetupatia. Wako wale wa hapa Efatha Songea, lakini wako wale wa vituoni.
Baba
Bwana, tunawasogeza mbele zako, ukaonekane wewe katika utumishi umewapatia, ukawape ile hekima yako ya kuongoza, ukawape ule uwezesho wako wa kuongoza, maana wao hawawezi lolote pasipo wewe.
zako tunawaleta makatibu na wahazini, tunawaleta wenye viti wa kamati wote, tunawainua wachungaji, askofu, tunawasogeza mbele zako.
na hawajawahi weza lolote pasipo wewe.
Bwana, ukawalinde na kuwapigania, ukawape nguvu, wape kunia mamoja, wape kuwa na ushirika.
Baba, ninawasogeza mbele zako. Riposha karamande rebosa kaya rikaya bose kerimanda rabosa ka riposha karimanda rabosa.
Tunawaleta mbele zako, tunainua mipango ya mwaka 2026.
Katika kuifanya kazi yako wanahitaji maarifa yako, wanahitaji uongozi wa Roho wako.
Tunaomba Bwana mipango yako ikaendelee, ile mipango yako ikafanikiwe, kisiwepo chochote
Rikaya mazekerebasaka riposha karabase kerebasaka, ukawawezeshe Bwana katika kuyatimiza majukumu yao, ukawawezeshe Bwana katika kuyatimiza majukumu umewapatia, ukawawezeshe Bwana.
kisiwepo chochote kitakachozuilia. Bwana, tunaomba ukawasaidie viongozi wasimame kwa umoja, wasimame kwa upendo, kwa mshikamano, ili lile kusudi ulioliweka ndani yao likatimie.
Rikaya bosa kaya riposhe kerebasaka ribosa karabosaka, umba roho ya umoja kati yao, umba roho ya umoja na mshikamano.
Kila mmoja ajue kusudi lake, kila mmoja atende sawa sawa.
Riposha karibosa, wakayatenda yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako, wakayatenda yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Ruhusu lile pendo lako ulilomtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo, ukaruhusu upendo
Bwana, tunawasogeza mbele zako, hawawezi lolote bila wewe. Tunaleta vikao vyote vinavyotendeka ndani ya kanisa Bwana, tunaleta mipango na malengo ambayo imejadiliwa kwa utukufu wa jina lako, ikatimie kila mpango, kila malengo yakatimie Bwana, kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako.
ndani ya kanisa mano kwa ajili ya viongozi. Korobo shantarabakorobosia, oro shantarabakorobosi, yekerebosa ribayanda rabosia rima shantarabakorobosi.
Asante Bwana wa mabwana. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatangaza kila mpango, kila mpango na malengo yote ya Efatha Ruvuma na vituo vyake inakwenda kutimia, inakwenda kutimia, inakwenda kutimia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatangaza kila mpango, kila mpango wanawaka yote ya Efatha Ruvuma na vituo vyake inakwenda kutimia, inakwenda kutimia, inakwenda kutimia.
Hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia.
Hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia.
Kusini haitozuia, kaskazini haitozuia, inakwenda kutimia, inakwenda kutimia.
Kusini haitazuia, kaskazini haitozuia, inakwenda kutimia, inakwenda kutimia.
Na mipango ya wanaefatha Ruvuma inakwenda kutimia, inakwenda kutimia.
Na mipango wanaefatha Ruvuma inakwenda kutimia, inakwenda kutimia.
Hebu tangaza mipango na malengo yanakwenda kutimia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninatangaza, natangaza kila mipango tuliyoipanga ndani ya kanisa na kwa wanaefata kutimia, kule vituoni, kule kwenye zoni, kule kwenye maeneo, mipango inakwenda kutimia.
Ninatangaza kwamba kila mipango iliyopangwa ndani ya kanisa inakwenda kutimia sawasawa na namna imepangwa, inakwenda kutimia. Hakuna atakayezuilia, hakuna atakayezuilia.
Kila mipango tuliyoipanga ndani ya kanisa inakwenda kutimia.
Mipango yote inakwenda kutimia, malengo yote yanakwenda kutimia kwa jina la Yesu.
Mwaka 26 hakuna atakayezuilia, hakuna atakayezuilia.
Mpaka kule vituoni hakuna atakayezuilia, hakuna atakayezuilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mipango yote inakwenda kutimia, inakwenda kutimia. Kule vituoni, kule kwenye maeneo, kila mipango inakwenda kutimia, inakwenda kutimia katika jina la Yesu.
Ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa katika jina kuu lenye uweza. Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua. Shangilie Bwana wa mabwana, maana ile mipango inakwenda kutimia ya kanisa na ya kwako inakwenda kutimia.
Tunakushangilia Mungu wetu.
Shangilie tena Bwana wa mabwana. Tunakwenda sasa hivi kuomba kwa uongozi wa HQ makao makuu. Yuko katibu mkuu, yuko kiongozi wa kiroho mkuu, uko utawala. Twende tukawapeleke mbele za Bwana, maana wao hawawezi lolote pasipo Bwana. Sema Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, mtumishi wako Josefati umempa watendakazi wanaotumika pamoja naye, umempa watendakazi, ninawaleta mbele zako, ninawaleta mbele zako.
Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, umempa watendakazi wanayetumika pamoja nao, umempa watendakazi, tunawaleta mbele zako, tunawaleta mbele zako.
Ninamleta katibu mkuu Profesa Emmanuel Chao, namleta mbele zako.
Tunamleta katibu mkuu Mwanachao, tunamleta mbele zako.
Namleta kiongozi wa kiroho Noeli Kapinga, namleta mbele zako.
Tunamleta kiongozi wa kiroho Noeli Kapinga, tunamleta mbele zako.
Namleta mtawala mkuu Vivian Mbali, namleta mbele zako.
Tunamleta mtawala mkuu Vivian Mbali, tunamleta mbele zako.
Naleta kamati mbalimbali, naleta bodi ya wadhamini, naleta washauri, nawasogeza mbele zako.
Tunaleta kamati mbalimbali na wale mmoja dhamini, tunawaleta mbele zako.
Hawawezi bila wewe, hawawezi bila wewe.
Ila wewe Bwana, si bila wewe.
Naleta kamati ya mitume, naileta mbele zako kwa utukufu wa jina lako.
Tunawaleta kamati ya mitume, tunawaleta mbele zako kwa utukufu wa jina lako, ukawawezeshe Bwana, Bwana kuyatimiza majukumu yao.
Ukawawezeshe Bwana, ukawawezeshe Bwana kuyatimiza majukumu yao. Twende mbele za Bwana. Bwana wa utukufu, tunawaleta viongozi ambao umempa mtumishi wako Josephat Elias Mwingila kwa majira na nyakati hizi watumike pamoja naye.
Baba yetu na Mungu wetu, tunawaleta viongozi walio makao makuu, tunamsogeza katibu, mwenyekiti wa kiroho, tunawaleta mbele zako Bwana, tunawaleta watawala, tunawaleta washauri, tunawaleta mitume na makuhani, tunawasogeza mbele zako.
Yuko Profesa Emmanuel Chao kama katibu mkuu, ninamleta mbele zako. Wako watawala, yuko kiongozi wa kiroho, ninamleta mbele zako. Baba, wako wachungaji wa mikoa, ninawaleta mbele zako Bwana.
Wachungaji, viongozi wa mikoa yote, tunawaleta mbele zako, ukaendelee
Wako maaskofu, ninawaleta mbele zako. Endelea kuwatumia Bwana, endelea kuwapigania Bwana, endelea kuwaongoza Bwana.
kuwapigania na maaskofu wote, ukawategemeze, maana bila
Ribosha karabosa, zidisha yale mafuta mabichi kwa ajili ya uongozi umewapatia.
ni pendo lako
Zidisha mafuta mabichi ili watumike sawa sawa, wakimsaidia mtumishi wako, wakimsaidia mtumishi wako, waweze kutenda sawa sawa na kusudi la Efatha, waweze kutenda sawa sawa na kusudi la Efatha.
wasikuache Bwana, ili waweze kutenda sawa sawa, kila mmoja akasimame katika lile kusudi uliloliweka ndani yao, uwategemeze, Wape nguvu, wawezeshe
Ninawategemeza kwako, ninawategemeza Bwana wa mabwana, ninawaleta kwako.
sawa sawa na kusudi lako. E Bwana, tunawasogeza wakavuke salama pamoja na familia zao, wakavuke salama 2026, wakawe watenda kazi walio bora, wakasimame kila mmoja katika nafasi yake, wape kufanya kwa ubora, wape kufanya kwa umoja, wape kufanya kwa kunia mamoja.
Hawawezi bila wewe, hawawezi bila wewe. Ribosha karabosa, Roho wako Mtakatifu akawaongoze, akawakumbushe kwa habari ya majukumu yao 2026, wakatende kwa ubora zaidi, wakafanye kwa ubora zaidi, wakiongozwa na Roho wako. Riba shekerebosa, ribosha karabosa.
E Bwana, ukawaridhie, ukawapiganie, wakatende sawa sawa na maongozi ya Roho Mtakatifu, wasienende kwa akili zao, katika jina la Yesu.
Ninawaleta Bwana wa mabwana, ninawaleta Bwana wa mabwana, ukawatumie Bwana utukufu kwa utukufu wa jina lako Bwana. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, viongozi wote wakatumike sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na mapenzi yako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, viongozi wote wakatumike sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na mapenzi yako.
Bwana Yesu, wakatumike sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, wakatumike sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu.
Shangilie tena Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na ile Mathayo 28:19 mpaka 20. Twende tukamwambie Bwana mwaka huu 2026 unaoanza. Tukamwambie Bwana, mwambie Bwana akupe watu ambao utawaleta katika ufalme wake, wale ambao utawatoa gizani. Maana Bwana anatamani kukutumia wewe kwa ajili ya mtu mmoja. Mwambie Bwana, nioneshe huyo mtu mmoja unataka nimlete. Mwambie Bwana, nioneshe huyo rafiki yangu mmoja umemridhia kwa majira haya. Mwambie Bwana, nioneshe kwenye ukoo wangu ni nani umemridhia. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninapokwenda kumaliza mwaka na kuanza mwaka mpya, ninakuomba, ninakuomba kama mtendakazi wako, kama mtumishi wako, kama nabii wako, kama nabii wako, ukanipe wale watu, ukanionyeshe wale watu ambao wewe umewakusudia katika majira haya, wakujue wewe kupitia mimi, waokoke.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nataka kumaliza mwaka na kuanza mwaka bila kuomba, ninakuomba kama mtendakazi wako, kama mtumishi wako, kama nabii wako, kama nabii wako, ukawalete wale watu, ukanionyeshe wale watu ambao umewakusudia katika majira haya, wakujue wewe kupitia mimi, waokoke.
Bwana wa mabwana, ukanionyeshe, ukanionyeshe kwenye ukoo wangu, kwenye mtaa wangu, kazini kwangu, ukanionyeshe popote walipo, ukanionyeshe wafanyabiashara wenzangu, wafanyakazi wenzangu, wale umewaridhia katika majira haya, ukanionyeshe.
Ukanionyeshe, ukanionyeshe kwenye ukoo wangu, kwenye mtaa wangu, lakini kwangu, ukanionyeshe popote walipo, ukanionyeshe wafamilia zao, wafanyakazi wenzangu, Bwana waridhia katika, ukanionyeshe.
Hebu tuende mbele za Bwana. Bwana utukufu, umetuleta tukuzalie matunda, umetuleta tukuzalie matunda.
Koroboshitarabakorobosikiri yekerebosa rimayandarabasikiribosaya riposhatarabakorobosikiriribosaya raposheterebosirabasi osarimayandosia rikoposekerebosika rikoposekerebosaya yenderebosa ramayandalabosika rikapoposheterebosia yekerebokorobosikiribosaya raposhatarabokoria riposheterebosia yekerebokorobosaya ekerebokorobosia oramashantarabakorobosinga.
Na umesema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Tuko tayari kukuletea mavuno, tuko tayari kukuletea mavuno. Yamkini tulikuwa nafanya kwa akili zetu, lakini jioni ya leo tunakuomba tena Bwana wa mabwana, ukatuonyeshe yale mavuno yaliyo tayari, ukanionyeshe mimi neema yale mavuno yaliyo tayari kwa kuvunwa, yale mavuno yaliyo tayari, wale ambao umewakusudia, wale ambao wako tayari kufikia wokovu, wale ambao wako tayari kuingia kunako ufalme wako, iwe ni majirani zangu, iwe ni marafiki zangu, iwe ni ndugu zangu, Bwana ukanionyeshe, vijana wenzangu ukanionyeshe, wafanyakazi wenzangu, wafanya biashara ukanionyeshe.
Tunaomba Bwana ukatujalie ile neema ya kukusanya mavuno, yale mavuno yaliyo tayari, maana umesema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Rikaya baseke, rikaya boseke, ribosha karabosa, rakazekereba, ribosa karabosa, ribosha kerebosa.
Tunakusihi Bwana ukatuelekeze yalipo mavuno ili tuweze kuwavuna na kuwaleta hemani mwako. Turidhie Bwana yale mavuno uliyoyaandaa yavune na kuyaleta hemani mwako.
Tuonyeshe Bwana, tuonyeshe Bwana, Roho yako Mtakatifu akatuongoze.
Roho wako akatuongoze mahali yalipo mavuno yaliyopendeza, yaliyonona.
Rikarabaseke, ribosha kaya, riboze kerebo, raboshe kerebosa.
Turidhie Bwana yale mavuno uliotuandalia yavune na kuyaleta hemani mwako, yale yaliyo tayari, wale uliowaridhia, tuonyeshe mavuno yaliyo tayari, iwe kwenye familia, iwe kazini, iwe mahali popote ambapo wewe Bwana utatuongoza.
Tuonyeshe Bwana, ripasekerebosa, rikaya manderebosa, ribosha karabo, kari manderebosa. Tuonyeshe Bwana, tupeleke Bwana popote walipo, popote walipo, kari maseke, ribosha ka, kaskazini, kusini, tuonyeshe Bwana, mashariki, magharibi, tuonyeshe kari manderebosa.
Turidhie Bwana, tukayaone yale mavuno uliotuandalia tuweze kuyavuna.
Sema nasi kwa lugha nyepesi, sema nasi kwa lugha nyepesi.
Tunakuomba Bwana, tunakuomba Mungu wa mbinguni, japokuwa tutapita katikati ya mbwa mwitu, lakini wewe Bwana utatuongoza tuweze kutembea katika yale mavuno, katika jina la Yesu Kristo.
Ribosha karabosa. Tunakuomba Bwana mabwana, tunakuomba Bwana utukufu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa hizi twende tukatamke na kutangaza ya kwamba injili ya Bwana itaenea kila sehemu, lakini kila utakayeongea naye atakuelewa kwa wepesi, maana sio wewe utaongea, bali yeye ataongea ndani yako. Kwa hiyo kila utakayeongea naye tangaza, kila nitakayeongea naye kwa habari za Bwana atanielewa, maana sio mimi, ni Bwana atanena kupitia mimi. Natangaza injili ya Bwana itaenea Ruvuma, kila kona, kila pande itaenea, haitozuilika.
Twende mbele za Bwana, maana tunayo mamlaka. Kwa mamlaka nilionayo ninatamka kupitia kinywa changu ya kwamba injili ya Bwana itaenea Ruvuma, ya kwamba Ruvuma yote Yesu atatangazwa, Yesu wa Efatha atatangazwa, Yesu wa Efatha atahubiriwa, bendera ya Efatha itapepea.
Ninatangaza, natangaza ya kwamba injili itaenea Ruvuma, hakuna ambapo injili itakosekana. Ninatangaza injili itaenea Ruvuma, kule vituoni, kule kwenye maeneo, injili itaenea kila tutakapopita, injili itaenea.
Rika ya basekerebasa. Ninatangaza kwenye kila jimbo, mkoa mzima wa Ruvuma, kila wilaya, ninatangaza injili ya Yesu itaenea, injili ya Yesu itaenea kila mtaa, raka ya boseke, kila kaya, injili ya Yesu, injili ya Yesu.
Tunatangaza mahali popote, kila tutakapopita, injili ya Bwana itaenea, na yeye Bwana atatupa ujasiri wa kuipeleka injili, atatupa ujasiri wa kutembea kuipeleka injili.
Raposhe kerebosa, riposha karabasa.
Ninatangaza, ninatangaza injili ya Bwana itaenea popote.
Ninatangaza Yesu wa Efatha hatazuilika, Yesu wa Efatha hatazuilika, atasambaa kila sehemu.
Injili ya Bwana tutaipeleka na watu wataokolewa, watu watafunguliwa, watu watapokea kupitia injili.
Injili ya Bwana itasambaa. Rekesekereba yekeribasaka riboshaka. Yesu wa Efatha atajulikana, watu wataponywa, watauona mkono wa Bwana.
Kila atakayekwenda Bwana atampa ujasiri, kila atakayekwenda Bwana atampa nguvu, kila atakayekwenda Bwana atampa kibali, maana ile injili itafungua, itaponya, itauisha, itawapa nguvu wale wote uliowakusudia.
Kariboseke, miujiza na maajabu ya Bwana itaonekana. Kaya bosaka, kwa vijana injili ya Bwana, kwa wazee na watoto. Kariboseke, kaya boseke, na kutakuwa kwa maongezeko, kutakuwa kwa maongezeko.
Ile injili itawafungua, itawaponya, itawapa nguvu, itawabariki.
Efatha Ruvuma maongezeko kwa jina la Yesu. Na yote tutakayoendea watatuelewa, watatusikia.
Kila utakapopita watu watafunguliwa, watu watapokea, watauona ukuu, maana Bwana utaruhusu
Ribosha karabosa karimose kerebosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kazi watakaokwenda kuitoa ile katika jina la Yesu Kristo.
Riboshe kerebosa. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Asante Bwana mabwana, asante kwa uzuri wako.
Amen.
Shangilie Bwana mabwana.
Piga makofi, mshangilie Yesu. Wow, wow, piga makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana. Abana we hayo sio makofi, piga makofi na vigelegele. Oh, safi. Sema Bwana Yesu, tunafunika maombi haya kwa damu yako, kwa uweza wako, katika jina la Yesu. Kila neno tulilolitamka linaenda kuthibitishwa katika ulimwengu wa roho, na hakuna awezaye kuliondoa, maana ni sheria na ni amri katika roho. E Baba, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako, maana hii ni wiki ya pili katika mfungo wetu na maombi yetu. Tutie nguvu, tuwezeshe, na hasa mimi niwezeshe zaidi kufikia ile mwisho ulio mwema. Ninakutukuza Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana wa Bwana. Tushiriki sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuokoe na ule mwovu, kwani ufalme ni wako na nguvu na utukufu ni wako hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.